Yo, blue tick IG imekukata masikio, mbona hausikii? Imekujaza bichwa, unajiona Young Dee, unataka kuitawala da web show au ofi. Unaweza kufanya Dar es Salaam stand up. Ulimwona Chidi ni rapa ku rap rap. Ulimwona Dito umepoza ukastop, jitu poli lile. Sijui ulikuwepo kwa hii map hizo yoyo. Ya unadhani unatuokota. International gani we, nimekuzidi local. Upewe sauti tu ndo itoshe, plus na viswaga swaga ndo tuchoshe.
E bwana, karibu sana kwenye Live Talent. Mimi naitwa Maudizo, moja kwa moja kutoka Dar es Salaam. Maudambudambu mavitu kama haya bwana unayapata hapa kupitia Live Talent. Huyo ni mwanangu anaitwa
Kado Dreamer.
Ehe, bwana leo amedondoka hapa leo kupiga story mbili tatu, lakini moja ambacho kitu ambacho ameni surprise, mimi simfahamu kwenye upande huu wa hip hop, namfahamu kwa mazingira mengine kabisa ya kuhusiana na masuala ya fashion. E bwana, director Mkorea, mambo vipi kwanza?
Bwana, mi niko njema kabisa, niko njema kabisa.
Aha.
Kabla hatujafungua kipindi ama kabla hatujaingia kwenye kipindi, nakumbuka kipindi ambacho ilikuwa niko shule ya msingi.
Sawa.
Hayo ndio alikuwa mambo yangu.
Na wewe ulikuwa unapiga hizi freestyles.
Usipime, usipime.
Sasa huyu mwanangu bwana, kama umemuona kwanza kichwani, eh?
Ya, nimemwona.
Unakumbuka wiki iliyopita tulipiga story hapa na mwanangu Lux B.
Ya.
Nikamwambia nani katachitachi unywele, akatutajia jina la mwenetu, eh?
Na
Tukaahidi kwamba tutamtafuta alafu Sasa leo tunaye na si tulimfahamu kwa mazingira yale kwamba ni jamaa ambaye ukienda unywele udogo anaweza akakupa akili kwamba paka hichi seti hichi mpaka anakuja kuwa hivi na hivi, si ndio?
tutafanya naye jambo. Sawa sawa.
Sasa jamaa bwana ana track, kumbe anafanya hip hop.
Hii surprise ndani ya CMB Bright.
Na ndio maana nikamwambia kweli unafanya? Hebu tufungulie sasa show.
Kweli kabisa.
Tunaye mjengoni, ninafahamu leo tutapata vitu vingi hapa ndani. Kwanza karibu sana kwenye show.
Bwana, shukrani sana na washukuru sana kwa support mnayoitoa kutuvuta kwenye vipindi kama hivi.
Ni sawa.
Vijana ambao wapambanaji, watafutaji, wanaharakati, mmetisha sana.
Na kwa mara ya kwanza leo tunapata mtu wa hip hop hapa ndani. So kwamba hawapo, lakini wanakuwa wako nje ya ratiba zetu, labda kwa mfano vitu kama hivyo. Sasa taarifa ambayo tunayo mezani kwetu bwana, wewe ni moja ya mtu ambaye una brand kwenye branding za nywele za ndugu yetu Lux B.
Kweli kabisa.
Yeah, sawa sawa kabisa.
Na ni huyu tu au ndo official ni kitu ambacho sasa kinakuweka mjini kabla ya hichi ambacho umekisurprise leo kwetu?
Bwana, kwenye maisha ya kujitafuta kwanza, tukizungumzia kupata mahitaji madogo madogo, mkono uende kinywani, tupo kwanza kwenye mambo ya kubrand vichwa vya watu.
Yes.
Alafu tunapookota huku tunawekeza huku. Si unajua kwamba lazima pesa najitafuta afu na kutafuta pesa nyingine.
Na hii Mkorea, unajua wanaouza, sio kwa ubaya, wanaouza majeneza pale Mungu anapotuchukua tunahifadhiwa, si ndio? Huwa hawatuombei kheri. Kwamba ukiumwa kidogo akiona umerudi umepona anakunja kidogo.
Ya, ni kweli. Yeah, kwake imekuwa mbaya.
Sasa huyu anaseti nywele zikue, lakini kuna saluni zinakata nywele zisifanye.
Zinakata.
Ukaribu wenu wa kibiashara ukoje? Yani mnaombeana nini hapa?
Amna hii tunasema ukiishi kwa moyo safi, riziki inagawika popote tu yani. Cha msingi unaaminia hata kupitia Mungu kwamba Bwana naye apate na mimi nipate.
Kweli kabisa.
Okay.
Mzunguko wa watu ni mkubwa sana, huwezi kupata vyote wewe bwana, wenzako watapata nini?
Imekaa sawa.
Mi kitu cha kwanza ambacho nachotaka kujua kati ya music na maanisha hip hop na masuala ya nywele kilianza nini hapa?
Tunagawana riziki. Yeah.
Afu kikamfuata mwenzie ama kikawa kikanamsupport mwenzie?
Bwana, hapa ulianza mziki.
Acha bwana.
Hapa ulianza mziki.
Kumbe tulichoanza kukijua sisi na tulicholetewa ambacho ni surprise, kumbe hii surprise ni ndio yenyewe.
Kitu tofauti Iko yani iko mbele alafu tulichoambiwa ndio kiko behind.
Kipo behind.
Yeah.
Na huu ndo uzuri. Sasa tukiwa tujielekea kwenye, nimesikiliza ile track yako, lakini kuna watu ambao tunawapa heshima kubwa kwenye mziki wa hip hop.
Yes. Ndio.
Wewe umepita nao mule kama kuwaweka sawa.
Yeah.
Lakini kuna wengine wamepata maua kidogo kina Young Dee na nini.
Yeah.
Ambaye anasikiliza akaisikiliza ile track atatuambia pia wanaipataje. Ni watu ambao mtu anasema dili zimekuwa nyingi, simu zinaita, lakini wewe umekuja kama umepindua hivi
Yeah. Simu zitaita zitakata tu, afu no text no what. Tadata ujue.
kwamba michongo haiendi.
Oh yeah.
Mkorea unaelewa lakini
Mimi nimemuelewa. Kitu kikubwa ambacho alichokizungumza, akazungumza fact moja ambayo kiuhalisia kwenye maisha ipo kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kukaa kileleni milele.
Uta drop tu.
Yaani kwa message fupi sana. Yaani huwezi kukaa juu milele. Wherever it is. Kwa message fupi sana. So zitaita simu but
Zikishakata
Zitakata.
zitakata.
una data tu kwamba vitu haviingii.
Yeah.
Na tunawaona kulikuwepo na watu ambao tuko nao mtaani ambao walihit sana kwenye music, kwenye sehemu mbalimbali, but this time wamebaki na majina tu.
Na tunaona sometimes wanajiingiza kwenye kutumia sasa vitu ambavyo ni vita na serikali. Ni tatizo hili Mkorea.
Tatizo kwa sababu tayari alisha data na akili ikidata lazima ufanye kitu ambacho hakipo.
Labda hatujaenda mbali zaidi, ambaye anakutazama amechelewa kidogo, anataka kujua sasa huyu jamaa mbona ameanza na vibe kubwa sana, nani huyu, nani tena huyu?
Yeah, bwana, kwa majina hapa ni naweza nikasema kuna ile kiserikali na kidini ni Jose mwana wa Yusa. Ila ukija kwenye mambo sasa yetu kujitafuta ni Kado Dreamer TZ.
Kado Dreamer.
TZ. Kwamba wanakuambia machozi ya ngumi, machozi ya ngumi, Hustle Rings na miaka 10. Na yote hii adui ni uchumi. Yeah, kwamba ndo mimi nipo lakini sivumi.
Hatari. Kaka, mbona kama tumepatikana hivi?
Mimi namuelewa, unajua. Yaani anapita kwenye njia zangu ijapokuwa mikoba niliweka juu, yaani ananifanya kama nende nikashushe mikoba.
Ni au niwapeleke nini mkafanye kitu kidogo na
Yaani ananitamanisha, unajua.
sasa tuko karibu na Ruta hapa, kwa wanasikiliza hivi vitu. Bana vipi sasa, yani unafanya mziki, unasimamia michongo ya saluni.
Yeah.
Muda unaupatapataje hapa?
Bwana, hapo nakwambia kwamba lazima kwamba utoe kitu upate kitu. Yeah, nafika kama hivi nipo hapa sasa hivi simu nyingi zinaita hapa. Lakini kwamba watu wanaelewa, alafu dakika za mwisho sasa tunasemaga kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Watu hawakuoni mtaani.
Si unajua ile.
Kweli.
Raia paka wanaanza kusema dai bwana mshikaji huyu. Naona sasa tunapoelekea upepo wako mwanangu, usitaka tukimbia tutakushusha stejini. Si vichwa vyetu vinakutaka. Nikamwambia hamna, msijali, hizi harakati zitaenda kote, tutasimama. Kwa sababu ninapoishi naamini kwamba kuna kugawa riziki na wavuta hata washikaji, mwanangu kaa hapa na mtreni, piga kazi. Leo na kesho kwamba nipo kwenye hatua hii ninyanyuke nisogee huku.
Kuna watu wanasimamia.
Ya, kwamba na watreni washikaji kwa nini wanao wajue kazi, riziki ziende, kila mtu apate.
Kweli kabisa.
Kama hivi nipo kwenye movement hapa kwenye kipindi chenu, nimeacha mtu kule kasimama, sio mtu watu.
Unapiga kazi.
Napiga kazi. Japo kuna ile bwana muite nakutaka wewe bwana, mimi msiwaze au kama mimi tu.
Kwa
Alafu kwamba usiishi kwa kumchukulia mtu poa ukamdharau, hata mimi nilikuwa kama hao.
okay. Kwa ni moja ya mtu pia ambaye unasikiliza kazi za wasanii wenzako ukiwa kwenye harakati zako nyingine.
Ya, nasikiliza sana. Ya.
Mkorea, unajua target yangu ni nini? Yaani track ambayo mimi nilikuficha ficha sijakusikilizisha. Nikaisikiliza mara ya kwanza. Mbona kama bomu yani. Yaani mbona kama bomu? Lakini baadaye nikasema hapana, tukiwa kwenye live talent tutafaidi vitu vingi. Ilikuwaje ile idea ya?
Bwana, hii idea hii nikakaa nikasema ngoja, maana kuna muziki wa freestyle, kuna ule wa kutoa tu kwa hapo kwa hapo, kuna freestyle unaandika. Sasa hii nikaichora, ngona hii ni freestyle. Alafu kuna idea jiwe ile track inaitwa Dongo.
Na hili dongo kweli.
Dongo. Si unajua? Sasa kwenye ile dongo unapolisikiliza kama likikupata
Tena dongo lenyewe lile.
La kwako.
fresh, likikukosa poa. Kwa hiyo moyo ulikuwepo au likuguse.
Okay, na mwanao alikuja hapa wiki iliyopita Bwana Lux.
Yeah. Yeah, mwanangu sana.
Ushe kufanya naye kazi au kazi zenu tu ni kwa sababu ya kusaidia kichwa chake kwenye mziki, kila mmoja apambane kivyake?
Ai bwana Lax, yani ukiacha kwamba hatujaingia boom pamoja kufanya kitu, lakini harakati zetu tunavyozisongesha ni kama tuko pamoja. Kwa sababu anapokanyaga mimi nipo, nikitua hapa naye katua, bwana kuna bwana tuna perform wapi bwana wiki hii?
Okay.
Mwanangu kuna ratiba sehemu fulani tunanyoka. Kwa hiyo mwanangu mimi simu imeita huku vipi? Hivyo tunajitafuta yani mpaka tujipate yani.
Kweli kabisa.
Uliniambia bwana unataka ubadilishe kidogo style ya maisha kwako, useti unywele na nini. Sasa mtaalamu ndo huyu, kama una swali lolote kuhusiana na nywele zako nini utumie bwana Mkorea, au umegaili?
Mimi hapa kwanza kwa kashanitoa kwenye leli kwenye swala la nywele.
Kwa umebaki kwenye hip hop.
Yaani ninafikiria kutaka kurudi maeneo ambayo niliacha kwanza ili nifanye mambo mengine.
Hatari.
Ni kweli. Maybe mtazamaji anataka kujua ni una muda gani kwenye industry ya music na maybe umeshafanya ngoma ngapi ambazo ziko hewani.
Okay.
Yeah.
Bwana kwenye mziki naweza nikasema labda kwa sababu kuna muda mwingine unaweza kwa ucancel kwamba ule muda wa mapito sasa tumekaa rasmi sasa tunaanza kazi.
Yeah.
Maana kuna ile kuimba imba mtaani nini mumwimbia mtu kwa anaimba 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 udogo.
Yeah.
Unajua sasa comment za wana hizo, unajua sana utafika mbali.
Anajua Ila la sasa rasmi naanza kuingia studio. Nakumbuka ile ni 2014. Hiyo ndo tunalipua jiwe la kwanza.
Na ilikuwa inaitwaje?
Bwana, ile ngoma ilikuwa inaitwa Tanzania yangu.
Tuenzetu kidogo. Unajua tusiongee vitu wakati CD tunayo hapa hapa.
Ya ile ngoma kwamba kwamba inakwambia nikupeleke wapi unipeleke, nimekulea tangu nikiwa mteke. Acha nideke, no vita no seke seke. Kwanza amani na upendo, mi mzalendo, Niko free huru, ubaguzi wa mkaburu, hatuna uoga, hatuna ukunguru. Yo, churu churu za ndege, churu hadi kuru inaangaza nuru.
Wale.
Unasikia Mkorea kitu ambacho ninachofahamu, ndio maana unasema hip hop ni mziki ambao unaimba kitu kinachoishi.
Yeah.
Sasa hivi serikali yetu inaleta sasa tafsiri tuwe wazalendo, tuwe wazalendo. Kumbe 2014 kuna jamaa alitoa kitu
Alizungumza kitu. Na kwa tafasiri chache ama kwa tafasiri ndogo katika aina ya music inayofanywa duniani, music ambayo inaishi kwenye maisha ya binadamu ni hii aina mbili ambayo ni hip hop na reggae.
miwili. Havifutiki hivi.
Ukisikiliza hivi hivi, yani hawa watu ambao wanafanya aina hii ya music ni music ambao yani ni kitu ambacho kinaishi.
Okay, sawa. Sasa tukiwa tunaendelea na haya mazungumzo, mimi nataka kufahamu, unajua kila kitu kinapokuja kinakuja na faida na
Na hasara.
Yeah.
hasara.
Kweli kabisa.
Baada ya kwanza mziki, yani nataka kuona ulikupa hasara gani? Kabla tujaje kwenye faida sasa. Unajua niliuza simu bwana ngarekodi, hasara hii.
Yeah. Kweli.
Bwana, kama unavyosema kweli, mziki ni bidhaa ambayo unaweza ukaingilia ukawekeza pesa alafu ikakupa au isikupe. Japo itatoa lakini sio kwa muda huo.
Kwa muda ule, yes.
Kwanza picha linaanza hii track ya Tanzania yangu. Bwana, kuna hasoli nyingi sana kwenye maisha bwana.
Sawa.
Nakumbuka bado sijaanza kujitafuta kwenye hizi kazi za nywele, nipo street tu movement za hapa na pale, nishatoka hiyo kiskuli form 4 unajua tumaliza. Hiyo nakwambia kwa sababu kwanza kuna track mmoja msema nakwambia kumtukuza mwenye pesa kuishi kama msukule baada ya upuuzi wa NECTA hataki maisha ya shule. Nilikuja mtaani pale.
Hebu tia uzito kwanza mwanangu.
Nilibeba bwana.
Hatari sana.
Nilikuja mtaani na mwanangu ambaye na hustling naye kwenye game. Tulibeba tofali kama 500 hivi kupata pesa kwenda kurekodi hiyo track ya Tanzania yangu. Alafu kilichotukuta sasa, nakumbuka kipindi kile bwana Shady Clever ndo alikuwa na hit mwanangu pale, ndo anamgongea track Diamond. Si unajua?
Yeah.
Basi huko nako tukajipiga piga tulipata ile pesa kama 150,000. Bwana sisi hapa tunaingia studio. Jiwe Tanzania yangu, mwana mmoja akatupa connection, mwanangu mimi Clever huyu, Shady Clever, mwanangu kaanzeni naye huyu. Bwana kuna vidudu mtu sijui watu aina gani alipotokea julikaniki. Msihangaike na wasanii wa producer wakubwa. Mbona yupo mwanangu?
Anaweza.
Anaweza. Bwana kiukweli anaweza kwa uwezo wake, nisongee kwa mabaya kwa sababu mwanangu ana support sana harakati zangu mpaka sasa hivi.
Ndeni.
Ila da kilichotoka pale sio tulichotarajia. Tukasema ilikuwa muziki ulikuwa Shady Clever, tuna ngoma tungeondoka nao. Kila mtu akisikiza ile track imezingua sehemu moja. Bwana tuendelee na harakati. Jiwe lilikuwa kali, mashairi mazuri. Wewe ngoma inawatoa, ngoma inawatoa, ngoma inawatoa, lakini mwisho wa siku ngoma haijatutoa. Huwezi amini, kwanza unaingia studio, tunarekodi ngoma huku mgongo unauma, patofali kutia begani, miguu inauma. Alafu dakika ya mwisho hiyo ikawa hasara hiyo.
Hii kweli hasara.
Hiyo ikawa hasara. Ukasema fresh, hamna noma, kuna kupata na kukosa, tuendeleze harakati.
Okay.
Kaendelea kujitafuta. Mpaka this time tunaongea hivi. Uongo, sometimes ukita sehemu wana heshima yako inaonekana. Wewe mshtue Kado.
Ipo, yes.
Japo mwanangu, japo tumesupport kidogo na yeye haina mbaya. Takurudi mtaani na yeye kweli sasa mziki japokuwa unipi kitu kikubwa lakini kidogo hata nauli, hela ya kula nini fresh mdogo mdogo.
Kwa unataka kuniambia kwamba Tanzania yangu ni track ambayo haijatoka na ni kwa sababu ya 1 2 3 iliyotokea kipindi hiko.
Haijatoka hiyo track. Yeah, kidogo wewe kwenye usawa wa production iko haijakaa sawa ile.
Ikaja kaa sawa. Na mistari yake nimeiona kwamba inaishi na iko kwenye taifa letu. Kwa nini hujafikiria kwamba uifanye kisasa sasa kwenye sehemu ambazo kwenye production itakuwa iko vizuri?
Ni sahihi
Bwana mimi naamini ndio kinachofuata. Kwa sababu kwamba ile track hata nikikaga na mwanangu ambaye anafanya harakati namwambiaga wewe muziki sio kuacha, afu tuna track moja ambayo inahitajika sana kwenye jamii za watu. Lazima tuirudishe ngoma, tuingie boom, tutoe kitu kiendelee.
Fanye kitu.
Yeah, kwa sababu ilikuwa ni track moja ambayo tamu sana, ni masherekeo kuyasikiliza haikuchoshi yani.
Ni kweli. Na this time kuna ngoma ngapi ambazo tayari ziko online?
Bwana kwa sasa hivi ngoma ambazo zipo online, japo mimi sija ingia kwenye network zote za mitandao tandao kuweka track, nimehifadhi. Mimi nasema kama nimehifadhi.
Yeah.
Au sio? Pale nilipohifadhi, kama akitokea tu mtu anayejua biashara na anayejua madini, akipekua akigusa tu pale, oya niacha naondoka na mimi.
Nakutana nazo.
Wapi hapo?
Wewe ukipita mjini YouTube pale kuna track zangu kama sio 8 6 au 7 hivi nimefanya kuzitunza pale.
Okay, hebu wape jina la account la YouTube ili wana waingie hapo.
Unajua bwana, Okay. Yaani ukiingia kwenye account yangu ya YouTube ni Kado Dreamer. Kado Dreamer pale, Kado Dreamer TZ unanikuta pale YouTube.
Japo sasa ndo nina mpango kama hivyo wadau tunapokaa kama mnavyonisikiliza, naweza mkasema wewe Rasta mbona unachukulia poa, wewe una kitu kikubwa alafu mbona kama unaona delay delay hivi. Fanya usogeze hivi vitu. Na ndo sasa hivi sasa kweli naona ndio maana nasema kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi, kwa sababu nilikuwa sina ndoto ya kufika, lakini nimefika kupitia mwanangu Rax nini, kaja akaniintroduce, bwana nimetoka kwenye
Kweli.
Hey.
interview juzi kati hapo, inabidi ufike pale na wewe. Sasa nilikuwa kweli sina mawazo ya kuja, lakini mbona kweli naweza. Ndo harakati zinaanza, ndo mguu.
Kweli.
Naamini channel kubwa inafika mjini, watu wataangalia vitu tunavyoviongea.
Unajua kuna muda sasa unaishiwa cha kuzungumza kwa sababu kila kitu kiko sawa. Unajua watu wa hip hop ni watu ambao wanaishi maisha halisi kabisa.
Maisha halisi, naam, naam.
Yaani ukimzingua ni simu moja wewe ulichofanya sijabe.
Kakuzingua. Yeah.
Penda.
Lakini kwenye ubongo flavor yani ndio ni ndio ya hapana.
Yaani unapata majibu mawili kwa wakati mmoja.
Ehe, yani saa 7 saa 10.
Ndio mdomoni afu uso unakataa.
Nataka unielewe, kwenye ubongo flavor saa 7 ni saa 10.
Saa 10.
Lakini kwenye hip hop saa 6 saa 6.
Yeah, mapema.
Yaani ni bora wataalamu wenyewe wamejiweka kwenye hilo eneo. Kwa hiyo wanajulikana moja kwa moja.
Tarabu sasa watarabu sijui kwenye saa ngapi saa ngapi sielewi. Lakini tukikutana pia na mzee Yusufu tutamuuliza saa 7 kwenye tarabu ni saa 7 au saa 8, lakini kwenye hip hop saa 6 saa 6.
Sanga. Yes, sawa sawa.
Mzee wangu, kuna washikaji wanakuja sasa hivi kina Ngurunya, Boy, tunaona wanafanya poa na nini.
Yeah. Yeah.
Huwa unawasikiliza na sometimes watu wakamsikiliza mtu akasema, huyu mwanangu mbona mguu wangu wavai kabisa. Sema tu promo anaoipata jamaa iko.
Iko ya.
Unafikiri nani hapa tumsogeze alafu tuseme hapa tukuweke hapa.
Yaani ukimtaja nani na nani hapo ya.
Labda Boy, Young Runya. Sasa hivi sitaki kumzungumzia sana Young Killer kwa sababu anakuambia sasa hivi nimekeza sana kwa baby mama.
Hai bwana. Yeah.
Yule mzungu kama amemtoa kidogo kwenye leli ya muziki. Si hela ipo.
Hela ipo, maisha yapo. Nishawahi kufanya naye kazi moja mshikaji.
Okay.
Ilikuwa kwenye production ya video.
Analipa vizuri lakini. Au changamoto kaka?
Ya, mimi siwezi kuzungumzia upande wake kwa sababu mimi nilikuwa under management ya mtu ambaye alikuwa anafanya naye project. So mimi nilikuwa nazungumza naye yeye. Ya, kwa hiyo hata tulivyoenda kufanya ile project nadhani sikuongea naye chochote yeye.
Sawa. Okay, labda ili swali nimwekee vizuri alielewe.
Yes. Ndio.
Kuna top 20 au top 10 au top 5 tu ya upcoming hip hop ambao wanafanya vizuri, wale first year tunasema bwana huyu msanii bora wa mwaka huu
Yeah.
Yeah.
anafanya hip hop. Lakini ukiona sifa anazopewa kwa sababu nawe unafanya hip hop, unaona mbona ziendani?
Yes.
Kweli.
Mbona mimi kiatu changu havai huyu?
Mbona zipo? Sasa mimi nataka unitajie mmoja ambao unaona huu kabisa sifa anazopewa au sawa. Unajua mziki uko tofauti kidogo na anayeufanya.
Ndio.
Kweli kabisa.
Mimi nikimsikiza yote, jamaa anaimba huyu, lakini nikimpeleka mtu ambaye anafanya, huyu anabana sana sauti labda.
Yes.
Kwa akifanya hivi atafanya poa. Sasa huyu anaelewa kwenye hip hop.
Yes.
Yaani ukiwatoa kina wale wa Kongo wale. Unajua hata sometimes wakina Young Dee wenyewe wako pale, lakini huko nyuma walifanya vibaya
Vibaya na
Fanya vibaya.
na wakasemwa yani.
Akasema.
wakasema.
Sasa hapa katikati hapo kuna watu tunaona wanafanya poa kwa jicho letu mimi na wewe Mkorea.
Yeah.
Lakini huyu anajua kabisa huyu mwanangu sawa anafanya hip hop, lakini kanuni zetu za hip hop bwana ziko hivi.
Anifikii. Haziko hivi na.
Mmoja tu, yani mmoja tu.
Bwana hapo mimi labda nitumie nafasi hii kusema kwamba au lontajia hata kwenye hiyo top 5 unazungumzia, acha kila mtu ale kwa muda wake, lakini kwamba kuna kitu hichi kimoja underground huko chini tunaogopeka sana.
Yes. Tunakuja.
Yaani tunaogopeka na ndio maana hatupewi nafasi. Alafu kwamba kitu kingine kwamba Bongo haitaki userious mwingi. Ila wangesema wachukulie userious ndani ya hiyo top 5 unayozungumzia pale, alafu tukakaa tukachanganywa pale kati pale. Oya, mbona mashabiki tunagawana tu, watarudi huku, wataenda huku, wataenda huku, wote tunaondoka mjini.
Unamuelewa Fidikiu Faridi Kubanda?
Ya, namuelewa
Unamuelewa sana kwenye engo za hip hop.
sana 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 sana, namkubali sana brother, ana heshima zake kubwa.
Katikati hapa bwana, ndugu yetu bwana mwenyewe anajiita mfalume wa mapiano Bongo.
Ndio.
Aliandika caption kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba anataka kufanya kazi ya mapiano na Fidikiu.
Farid.
Na Fidikiu aka screenshot ile post ya jamaa. Mmoja ya mtu ambaye aliandika kwamba ukifanya hivyo kidogo unatuharibia, ilikuwa ni Mwana FA pia alitype wakina Professor J na nani. Lakini sasa picha likaenda kwamba kuna utaratibu na uona kwamba Fidikiu ameingia studio kwenda kufanya amapiano na Chino, sijui Chuno, sijui na unaona.
Bwana Chino, ndio.
Unafikiri labda kuna athari zozote za kihip hop? Yani kuna sehemu anaikosea hip hop?
Hapo ukizungumza kwenye kuikosea sidhani, maana nikarudi kwenye pale pale kwamba bwana Bongo userious hautakiwi, acha tuishi kwenye masiala hayo hayo.
Kila mtu ale kivyake.
Yale kivyake, ni kujitafuta tu, mkono ende kinywani, Ya, naamini kwamba ingekuwa namna gani vipi kama nikukosea brother Fidi angemind, lakini mwisho wa siku washaona kwamba ni
Na mwingine akamwambia una mind vipi wakati ushafanya kazi na Aisha Mashauzi?
ya.
Alikuwa na ngoma na Aisha Mashauzi.
Fanya naye ngoma.
Sasa anaonaje kwenda kufanya mapiano?
Kwenye mapiano, si unajua?
Yaani tena ukiangalia hapo ni bora mapiano kuliko ni
Alifanya na Aisha Mashauzi bwana, na ngoma ilisogea kidogo.
Mambo tunakuja kwenye taarabu taarabu kule na ngoma ikaenda fresh. Kwa hiyo ukizungumzia bwana Chino bwana Farid Kubanda upande wao hapo, acha wafanye wanachofanya.
Unatamani kufanya kazi na nani sasa? Sasa hivi yani tuseme kwamba uingie studio ukakutana na Mnyamwezi ambaye unamuelewa kwamba tukipiga kitu huyu inasogea kazi.
Bwana, kwanza mimi nilikuwa natamani sana kufanya kazi na artist wa kike.
Nani? Rosalia?
Yaani hapo katika wasanii wa kike sana sana hapo ninayemuelewa kuna mdada fulani hivi mimi.
Ah.
Mimi.
Mazi.
Maji Mazia.
Ah. Yule awe kwenye chorus au arap kama yeye?
Bwana yule anapewa chorus, anapewa na verse, anapita. Sababu kwamba vile vile na madini ambayo yapo. Sometimes hata nikikaa hivi nikiaplay na washikaji baada.
Unamuona yeye.
Hujamfikiria dada mmoja hivi anaitwa Farida Amani yule kutoka Clouds.
Frida Amani.
Anajiita Madam President wa hip hop.
Bwana, yani mimi bwana kiukweli yani washikaji nyewe bwana, yani kichwa mnakiamsha vitu vingi sana. Yaani bwana kwa sababu tukianza kupiga hichi kipindi hiki, yani naweza tukakiedit hata mara 4 mara 5, maana vitu ni vingi. Alafu itakuwa kipindi hakitoshi.
Sawa.
Umeona eh? Yaani ukija kwenye upande wa hip hop, hata yule Frida Amani pia anakaa kwa sababu nina muziki mingi ambayo kwa sababu na muziki hapa kikaa fulani, hapa kikaa fulani, inaenda sana. Lakini kwamba tu nimependa kushow love na upande wa wadada.
Okay.
Kumpata huyo mimi kama ni yani namsikilizaga sana, sasa hivi simsikii sana, japokuwa sijui kama ana trend vipi huko duniani, lakini namuonaga sana kwenye muziki wangu kwa sababu na track yangu moja hiyo inaitwa Najivunia. Hatari sana hicho kitu.
Unamuona yeye.
Akikaa yeye
Oya akikaa pale, oya sio poa, track inatembea
Na ushawahi kufikiria kufanya aina tofauti ya mziki nje ya hip hop?
nje ya hip hop.
Yaani tofauti na hip hop, ushawahi kufikiria kufanya aina nyingine ya mziki?
Yaani sio kufikiria tu. Yaani mimi kama dustbin kuna kila takataka kama jalala.
Acha bwana.
Paka mduara mimi nishafanya.
Hatari.
Kwa brother mmoja hivi anaitwa Omari Mkali, kama mtakuwa mnampata, mzee wa zamani sana bwana Chuchu Sound wa.
Naam, naam, naam.
Yule brother nipo naye mtaani kule napambana harakati na anasupport sana, nishapiga mduara pale kwake. Track ilikuwa inaitwa Shushu.
Umesha record. Hebu tupe mistari kama ile mitatu hivi.
Ile nakwambia viapo wakati hujui kilichopo ndani unabuguzi. Hagaishila Disemba shi mwenzako kapozi na kado pembeni ya nyumba, wapi mnakwenda nyi? Hujui thamani ya neno, umeshindwa kuuliza ani wangu yuko wapi, unaanza kuropoka yaya kakusikia.
Mambo ya Zanzibar hayo.
Mambo.
Umeshindwa kuuliza kwanza ani wangu yuko wapi, unaanza kuropoka ai mama kakusikia.
Hii ni mduara hii.
We mganga semaga na manyanga, zunguzungu mduara na vanga, dume zima usutwaga na kanga, ameumbuka huyo shushu. Hivyo miaka iliyopita.
Hii nakutana nayo pale kwenye akaunti yako ya YouTube.
Hiyo track nimepoteza. Yaani bwana, tumeshafanya vitu vingine vinatupwa, tunaweka vitu vingine meza. Ila kwamba kichwa kina profile kubwa, vipo kichwani.
Yaani hapo kuna terabyte za kutosha kichwani hapo.
Bana, unajua ukiona mtu anafanya hip hop alafu ana rotate kwenye aina nyingine ya muziki, hiyo kichwa unajua imevumilia vitu vingi sana.
Naam. Ni kweli kabisa.
Vipi mahusiano yako sasa na shemeji labda una baby mama?
Aha.
Watu wa hip hop hawapendagi sana hizo mambo hizo.
Mambo
Na kwa sababu huyu anachanganya hip hop na muziki mingine, yapo yapo hapo.
Ni itakuwepo na ndo maana mimi nikarudi huko.
yaani kwamba unazungumzia mahusiano yetu yanakuwaje yani labda.
Nataka kama tupo huko yani ana sometimes unaweza akakwambia bwana usijali iko day tutatoa.
Aha. Bwana.
Unajua nguvu ya kwanza unaipata kwa mtu ambaye uko
Yeah.
Yuko karibu.
Bwana karibu.
naye karibu, yani mchuchu na nini.
Bwana uzuri kwamba mama mtu ule pale yule kanikuta, yani mimi naanza naye life ya kuishi naye kwenye mahusiano, nipo nafanya harakati. Kwa mpaka anaingia najua kabisa kama nimeingia kwa mwanaharakati.
Sawa.
Ila sometimes anapoona kwamba miguu kama inaanza kusogea sogea anaanza kuogopa. Naambia hamna, usiwaze.
Sasa uko mbele akawa na hisi mengine.
Yeah, unajua, naambia usiwaze hizi harakati afu kwamba ninachokifanya ni kazi kama kazi zingine.
Kweli.
Angalia watu wanafanya muziki wana heshima kubwa kuliko hata watu wengine wasiofanya muziki, wana pesa nini, wana drive mandinga nini. Maisha safi. Kwa hiyo usiwaze kuhusu mimi, usihofie.
Tuishi, aminia tu kwenye kuaminia.
Sawa sawa.
Tukirudi kwenye upande sasa wa masuala ya kudesign ya nywele, una mpango labda wa kusema sasa siku fulani bwana nikipata sapoti kutoka sehemu fulani nifungue sasa eneo ambalo nitakuwa nawafundisha vijana jinsi ya kuseti nywele nao wajipatie riziki baadaye kwa pembeni?
Nywele. Yeah. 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 Bwana, hiyo ndo big dream, ndoto kubwa. Kwa sababu naamini kwamba tunaishi na washikaji uraiani tunawaona, tunajua, lakini kwamba wanatamani kwamba baadaye bwana kuna maisha fulani ninaoishi mimi, wangeishi hata wanangu wote, ingekuwa poa tu, isiwe ile mambo bwana bosi kafika. Kila mtu akiingia avimbe tu, ana chake cha kutumia, anaagiza, tunavuta, tunafurahi.
Yes.
Kweli.
Tunajua kwamba wote tupate riziki. Kwa kama ikifikia ndoto hizo fresh, tunachukua sehemu moja nzuri kubwa, tunaibrandi, tunaenda.
Na kwenye hizi harakati sasa za kuhakikisha mteja anakuja na nywele yake lakini anahitaji arudi tofauti kidogo, labda kaja na nywele anakuambia sasa nataka nirudi home sasa hivi, ni kama virasta rasta fulani hivi na nini, huwa unakutana changamoto gani?
Yeah.
Maanake nasikia kuna aina nyingi za nywele, kuna ngumu, kuna laini, kuna sijui vipi, nyingine sijui vipi.
Lakini zinakatika.
Hebu hapa tusanue kidogo.
Bwana, uzuri zaidi kwamba tukizungumzia masuala ya dread, mambo ya rasta zina faida nyingi. Mtu akiwa akiamua tu kuwa rasta, cha kwanza ashafaidika. Unakuta mtu mwingine na uchache sana wa nywele, kaambia tu bwana, wewe njoo kwenye dread huko. Ukianza kuzisokota nywele dread, kuna baadhi ya product ukiwa unazitumia nywele zinajaa fresh. Na kweli mtu akija kuanza kusokota, baadaye anajishangaa, dai bwana, zimekuwa kweli zimejaa sasa hivi. Kutokana na vitu ni vya asili, unajua.
Okay.
Hamna mambo mengi, sio kutia madawa, kuunguza unguza nini. Hii kitu kinaenda kiasili chenye unanyonga dread inaenda tunakuwa kwa products za mafuta mazuri mazuri. Kwa lazima mtu nywele zinajaa fresh.
Na hii sasa ushamfanyia shemeji ili kupunguza gharama za kwenda saluni kusuka. Ukiwa na dread unajua kuna utaratibu kidogo unakuwa
Bwana, tukija upande wa pili dread rasta huku kama dini huku ni imani yako tu, uko na imani unaingia. Okay bwana, ukiamua tu bwana
ID yake yani ni amini tu.
ukiamini bwana mimi napenda afu niko hivi nitakuwa brandi, unatua. Ila hivi vitu pia vitaki mambo mengi sana, kwamba ni vitu fulani ambavyo rafiki na tulivu, havina mambo mengi sana. Kwa kama mtu akiwa bado anaona sijatulia, nataka sio niweke wigi, leo nifanye hivi, sijui nisuke hivi, nisuke hivi, huku atulie kwanza, asihangaike. Kwa sababu atatumia gharama afu atajikuta anapoteza pesa yake.
Na kuna dhana moja ambayo wanasema kwamba ukiwa na rasta hautakiwi kula nyama. Hii imekaaje kaaje hii kwenye imani ya marasi yani?
Hapo tunakuja moja kwa moja sasa kwenye undani kabisa wa chimbuko la kirasta. Hapo tunakuja kwenye dini kabisa. Kama tu Muislamu kutokula nguruwe, na ndo rasta aamini kwenye kula nyama, ndo dhambi yake na ndo alamu yake.
Lakini sasa hivi wako watu ambao wanaweka rasta na wanapiga nyama kama kawaida.
Ya hapo tunakutana na madread designer na marasi. Kuna rasta kuna dread designer tu, madread fashion ndo sisi tu.
Okay.
Sije marasta wakaniona hapa wakanitafuta bure bwana, mimi bwana mimi dread, ila kwa sababu ndo jina moja rasta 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 rasta.
Wakisema vipi tena?
Lakini bwana kuna madread style na rasta kama rasta.
Kwa hiyo rasta kama rasta ina maana automatically mpaka sasa hivi hawezi kula nyama kabisa.
Yaani rasta kama rasta nyama hali.
Sawa.
Nyama hali. Afu sio tu rasta hajastiki tu kwenye kula nyama. Maana ukizungumzia kwenye dini ya kirasta ukiingia pale bwana brother, bwana una enjoy kitu dini moja ambayo tamu sana hapo ambayo yenye amani na upendo yani.
Acha bwana.
Rasta ruhusiwi hata kumuua kiumbe cha aina yoyote. Na rasta kutokula nyama inakujaje? Kwamba kwa nini umchinje ng'ombe ufurahishe nafsi yako? Wewe ukichinjwa vipi? Nini kinachofuata? Maumivu. Kwa nini mgeni kaja mkamate kuku unaondoa uhai wa kiumbe ili ufurahishe nafsi yako wewe?
Mgeni aishi.
Chuma majani hapo, tembele lipo nini? Pika hapo kula, weka afya mwilini.
Bwana, kitu ilikuwa sijui.
Umeona? Kwa ndio maana rasta anakuambia bwana, ishi kwenye misingi. Mungu katuumba wote viumbe kama mapambo ya dunia. Hata ng'ombe, kuku, mbuzi, kondoo wale mapambo. Anatoa mbolea alichukua akapande mboga kula. Kakamua maziwa alikunywa hata maziwa akausha. Mwingine mwachie ndama anyonye, ache aishi tu wenzetu.
Mwache aishi.
Vingi vyakula vipo, matunda safi nini. Kikao mbona una stiki pazuri sana. Japo mimi sijaingia huko, lakini kitu kimoja kizuri sana
Mkorea unasikia vitu hivyo?
Mimi namuelewa.
ambacho pia nilikipata pia.
Sasa ninapokujua ndugu yangu ukitaka kwenda kwenye hiyo imani
Huko kwanza kugumu kwangu. Na chaje nyama choma.
Kwani unakuta ndo hivyo, ndo tukizungumzia rasta kama rasta. Sinajua wale wenzetu watu fulani wanaishi maisha fulani poa sana, yani ukikutana rasta real, rasta na buku afu na njaa, rasta nakupa hiyo baki na jero. Bwana sielewi nina njaa.
tuishi yani.
Bwana mimi naiba na poa, kamata hiyo baki fresh rasta amani peace. Kuna siku moja nilikuwa kwenye movement zangu natembea tu. Kuna faza akashuka kwenye gari yake. Ile faza inaonekana ni doni mmoja, yani gari ya kibabe sana ile. Sasa mimi natembea, kumbe amenipoint anaona anakuja na rasta zangu. Alichofanya kwamba alitoa ishara, alinama, ananisalimia.
Alafu sasa mimi kumbe sielewi, natembea tu.
Mwelewa.
Oya faza yule anakubali, nageuka na kutawani kakaa kwa huzuni sana. Ibidi nirudi kwanza. Rasta bwana ndo alichangamka sana. Kafurahi yani, mbona nataka nishangae bwana. Rasta vipi nakusalimia? Kabla samahani brother.
Mwenye usikii.
Nipo da movement njiani, mawazo mengi.
Vesi kali.
Lakini ni faza mtu mzima, lakini ile heshima yake paka anapiga goti kama anakusalimia kilasi nini yani.
Naye ni lasi.
Ni rasi yani. Nikasema kweli. Naomba hii ndo maana rasta kweli, rasta never die.
Bwana, endelea kuenjoy haya yote unayapata kupitia Live Talent.
Noma sana.
Mimi mwenyewe nilikuwa sifahamu kuhusiana na imani ya Kirasta.
Kabisa.
Nilikuwa nasikiaga tu vidogo vidogo, lakini huyu kanijaza. Yaani kanifanya sasa nifikirie kweli unachinja mbuzi, yani Mkorea umekuja kwangu na kamata jogoo.
Yeah.
Unajua naumia.
Kweli kabisa.
Lakini mwisho wa siku sasa kuniambia kuacha ndo kwenye tatizo.
Chaje nyama choma mwanangu.
Hapo ndo kwenye tatizo hapo.
Na mishikaki.
Yaani unaniuliza nikuandalie kuku au matembele, unafikiri nitachagua nini?
Ah, unaachaje kuchagua kuku?
Kaka wewe niandalie wewe jogoo.
Tena kama unaenda kijijini, ukitoka mjini ukienda kijijini, kama ukitoka mjini haujabeba sukari, mikate, ukapeleka kijijini, unaonekana bado hujatoka mjini.
Huyu kwanza hajalala hapa, inawezekana kaja juzi.
Kaja juzi. Na wewe ukifika kule kama hujachinjiwa kuku, unaona bado kabisa jambo halijawa.
Bado. Sasa tukirudi tukiwa tunaelekea mwisho kabisa wa kipindi cha kwetu, una mpango gani wa hizi ngoma ambazo umeziachia YouTube kuzileta sasa kwenye ma platform watu waweze kudownload, kufanyeje?
Bwana hapo yani kwanza hii track ambayo tuliozungumzia hapa Idongo, inadhani kwanza ndio inakuwa inaanza na mguu wa kutoka hapa. Japo kuna zilizotangulia huko kwenye kama YouTube unaposema, ila sasa ni sasa ndio itakuwa ndo njia sasa itawaamsha wengine wote waliokuwa chini na madini yanayokuja mengine. Mpango kwamba tu tayari nishaanza kufanya mipango kufungua akaunti zote, maboom player, ma iTunes, sijui nini yote, yani zote huko.
Duniani huko.
Duniani kwa ngoma zikakae kule, zitatembea huko, watu watakutana na Kado Dreamer, watamjua Kado Dreamer ndo mtu aina gani.
Sawa.
Na umeshafanya video za hizi ngoma?
Ya na video ukipita kwenye YouTube hapo utakutana na video zangu kama 3 nadhani. Sababu nakumbuka japokuwa na chana, lakini nakumbuka usiku nikaingia studio. Naanza kuchana, afu mwana mfanya kama unaimba na track ya kuimba, nikagusa track moja nikaimba. Rekodi kwanza ngoma inaitwa Jorie, ngoma moja kali sana Jorie. Nikaipiga Jorie, afu mwana akatokea mmoja. Unajua kuna wana ambao wanapenda sana kusupport kama nyinyi mnavyotusupport hapa hivi kwenye kipindi, kuturusha tuonekane watu wa jamii tuwafikie jamii.
Yes.
Yule mwana naye alipenda tule kazi. Wewe mzigo mzuri mwanangu, hata nitie support tupige video. Ah, mwanangu na video napigaje? Sina jambo, usiwaze mwanangu. Kwa uwezo wake alijitahidi, shout out kwake yule mwanangu Chris alifanya video, japo ukija huko nyuma, mwanangu director kaangusha kidogo, lakini fresh mwanangu, sababu ndo mnaanza tembea na mwendo. Nikatoa ngoma nyingine inaitwa Furaha, ni hip hop hiyo hapo. Furaha pia hiyo. Yeah. Naye akapiga tena video fresh, ipo YouTube hapo. Alafu kuna nyingine ya kitambo sana ndio ile inaitwa Usicheze na Maisha. Bwana tuna vitu vingi sana, yani hivyo tunavyoongea nazidi kukumbuka nyuma. Ipo pale kuta utalasta zipo kama hapa kidogo dogo hivi fulani. Achana chana ile ngoma ipo video YouTube pia. Pia na zingine kuna inaitwa muziki, nyingine kama unaganda. Kumbukati kuna mapiano pia imekaa huko duniani, huko tujifanye tumeelewa.
Duniani. Bwana mimi nikitoka hapa nikitulia sehemu backbench mwenyewe kwanza itabidi niingie zangu mjini YouTube pale nimcheki mwanangu.
Kweli kabisa.
Unajua kuna baadhi ya vitu unatakiwa usikilize kwa sikio la ndani kidogo ndio unajua yes
Yeah. Yeah.
Ni kweli.
hichi kitu unique hichi.
Kwa hata wale zungumzia kuhusu mapiano Chino Kid na nani, hapana, mwenye hip hop ila kuna piano kwa tujifanye tumeelewa lipo.
Ni kweli.
Ah, okay.
Yeah.
Hivi ni kweli ya mapiano ndo muziki rahisi zaidi kufanya?
Alafu leo amapiano ni mziki fulani tu yani, hata ukiamua hapo tayari unaupiga tu ya mic t t t unatembea. Mziki wa masia, alafu sio mziki, alafu mziki wa wavivu.
Amapiano.
Mziki wa wavivu.
Na ni kweli, na kama unakumbuka interview tuliyofanya na nani mwanaye huyu ambaye
La.
Relax.
Laxi alisema kwamba mapiano, yani unakuta santemu vinapigwa vyombo vitupu, usikii hata mtu anaimba,
Yeah.
Yani
pengine akitia neno moja hapa mpaka nani, yani anapokuja kunaambia ni mziki wa wavivu, mimi namuelewa.
nini. Yaani ukiweka neno lolote tu limeenda.
Yeah.
Neno lolote lile
Kikizi midundo tu
Kikubwa midundo ile.
midundo tu itembee.
pale. Kwa piano acha zifanyike, tuwalishe tu ma DJ na mafasi wa kucheza maklabu wa bang ndio chakula chao iko, lakini bado kuna chakula sasa cha ubongo na nafsi kwamba ambacho kinaishi daima milele.
Kweli kabisa.
Nadhani wenyewe mnaelewa.
Ambao unaweza kujifunza kitu kupitia kitu.
Yeah. Kwa hata hivi naweza nikasema bwana, wanaopiga mapiano sawa, ni muda wao na trendi, ni wakati wao, Mungu kawanyoshea rula hiyo hapo kwamba wakae kwa kujua kuna mbele, wasidelay hapo.
Na kuna watu wanakuja huku.
Kuna watu wanakuja. Kwa hiyo sasa soko lao sasa hivi kama limeitika, walishambulie, wafanye vya kufanya, wazingatie vya kuzingatia, wapuuzie vya kupuuzia.
Kuna lolote sasa ambalo unahisi tukiliweka sawa hapa itakuwa limefika pale ambako unatarajia lifike?
Yeah.
Kama lipo Tunaweza tukaliweka sawa. Kuna wana labda wana support na nini, au sio?
Kweli.
Tunataka kukutana nao duniani kupitia CMB Bright TV anytime yao sasa, ambacho unaona kwamba ujumbe huu ni kupush kwa wanangu utawafikia huu.
Da, kweli kweli kweli. Mimi naamini kwamba wadau washikaji wapo wengi sana ambao tunafahamiana na tusiofahamiana nao wanafuatilia hii channel yenu, au sio?
Yes.
Kwa naamini kwamba watakapokutana na vitu kama hivi moja kwa moja wavibebe, watembee navyo duniani, tufike tunapotaka kufika. Hapo tunazungumzia kwenye swala moja kwa moja la kupush. Unajua malinki mengi, yani kazi zipo kwenye YouTube hapo, na pia mimi nadhani baadaye tutafanya vingine vingi.
Malinki yaende mengi.
Huu sio mwanzo, huu sio mwisho wala sio mwanzo, huu ni mwendelezo wa hivi vitu.
Kweli.
Kwa pale tunapokuwa tunahitaji zaidi, kwa sababu mwisho tutakaa chimbo tusikilizane vizuri, tutachimbua mengine afu tutakuja hapa tena tutawafikishia walaji wa hivi vyakula.
Director Mkorea, kuna lolote sasa ambalo unataka pia kulifahamu?
Mimi nadhani nimeshiba, ila tu nataka kuwarahisishia watazamaji ambao wanaokutazama wakitaka kufika kwenye ofisi yako kwa ajili ya kuweka sawa lasta, wanakupataje, yani
Kuseti.
Yeah.
wanafikaje ofisini ili mambo yasiwe mengi.
Okay, sawa sawa. Bwana, mimi ofisi napatikana Mbezi ya Kimara. Mbezi ya Kimara pale ukifika tu Mbezi pale, yaani kwanza hata ukitua tu kuna stendi moja inaitwa stendi ya Malamba Mawili au stendi ya magari ya Kinyerezi. Boda boda wakiuliza wawili watatu tu wanne mimi hujanikosa. Bwana, naenda kwa Kado Rasta. Ni ofisi ipo Msigani, Kinyerezi Road. Ina maana ni kituo kimoja kutoka pale Mbezi Center, kituoni. Kituo kimoja tu umekanyaga. Hata kama sio mvivu mtu atizo atembea umefika.
Mpiga.
Ila kwa sababu ndo kama wakina dada mama zetu, tusiwachoshe sana mgeni ambaye hapajui, fika pale stendi ya Maramba bwana, naelekea barabara ya Malamba Mawili, kituo kinaitwa Chama pale, nenda saluni pale. Moja kwa moja unaweza ukaambiwa tu kwa Kado. Pia kupitia namba za simu zangu pia ambazo watu wanazipata kwa wingi ni 07 13 82 85 65, 07 13 82 85 65.
Kweli kabisa.
Unanipata hapo. Ukipita pia kwenye page ya Instagram pia kuna Kado Dread unakuta pale pia. Kuna page inaendesha page tofauti ya mziki na ya dread.
Sawa sawa.
Ukija kwenye mziki pia unakuta Kado Dreamer, afu kuna Kado Dread. Kwa hizo zote unanipata hapo. Karibuni sana, pate huduma safi.
Mimi kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha yale ambayo madini tunayatengeneza kwenye Live Talent na yasogeza moja kwa moja kwako wewe ambaye unatazama CMB Bright TV. Leo mgeni wetu bwana kutoka kwenye kisima cha hip hop, na umesikiliza madini au niamini afanye jambo lingine Tuage kwanza alafu mimi nitakuja kufunga.
Wape tuage.
Yes.
Kweli kabisa.
Kusema mbona jamaa anamuongelea sana vipi?
Yeah, okay bwana. Hii track inaitwa Muziki, au sio? Ipo YouTube hapo. Hii anakuambia kutoka sio buba, na ikiwa buba wa wa azidum kwenye mziki mimi ni ruba, nikisema ni uache nitajihukumu kama wao wanapanda mimi nashuka, najifunika mdundo unapodunda fans wanaburudika, flavor tamu nazisikia, najisikia huru hata kama nikitupwa jela, napata amani ya moyo hata kama nikikosa hera. Utaniambia nini we kuhusu mziki, kuhusu waso, kuhusu harakati, kuhusu kiki? Mdundo unatabasamu, usiungatie meno, mziki unatosha huu, usiutilie neno. Ninapochola mziki, lamani ya maisha, kusaidia wenzangu ndo lamani ya taifa. Hili busu la Kado, busu la Mungu, na hizi ndo baraka bwana. Chozi nafuta maumivu ya mapenzi sitokumbuka.
Hatari sana, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram, Twitter, pale YouTube tunatumia CMB Bright TV. Lakini kama unahitaji kufanya collab sasa, unataka kumshirikisha ndugu yangu hapa Kado Dreamer, unaweza tukucheki kwenye namba yake ambayo ametoka kuhitaji muda si mrefu hapa, au pita pale mjini Instagram, msearch pale, alafu piga naye story mbili tatu, mpe location ya studio, mengine mtapatana wenyewe, si ndio bwana Mkorea?
Ya sana sana hiyo.
Kweli kabisa.
Kaa safi.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.